Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, tarehe 27 ya mwezi wa pili, na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, naendelea kukuletea kipindi chetu hiki cha tafakari ya neno la Mungu kila siku, na tunaendelea kuangazia mada yetu kuu au wazo letu kuu ambalo linasema mafanikio yako ya kiuchumi ni hali ya kiroho zaidi kuliko ilivyo ya kimwili. Kwa siku kadhaa nyuma nimekuwa nikikueleza kwamba fedha ina maeneo matatu, na mimi leo tena nataka niendelee na hicho kipengele. Nikwambia fedha ina eneo umbo, fedha ina eneo ambalo ni nafsi, au sehemu ya pili ya fedha ni nafsi, na sehemu ya tatu ya fedha ni roho ya fedha. Na nilikwambia kwamba umbo la fedha linaitambulisha fedha, ujue ni shilingi ngapi, ni noti au ni coin. Nafsi ya fedha ni sheria zinazoitambulisha inapoipa uhai hiyo fedha. Mungu akampulizia mtu pumzi puani mwake akawa nafsi iliyo hai. Nafsi inaweka uhai wa fedha. Lakini nikwambia eneo la tatu ambalo fedha lazima iwe nalo ili kufanikisha ni roho, na hili nilikwambia ndio linaleta thamani ya fedha. Roho ya fedha inaleta thamani ya fedha. Kwa sharti uwe na yote matatu. Ukiwa na moja, haya mengine mawili yakakosekana, fedha yako haitakufanikisha sana, au utakuwa na mafanikio ya kiuchumi. Bahati mbaya sana, kama ambavyo nilikuwa nikisema, watu wengi wanakipata fedha umbo wanaridhika, na wakiridhika na fedha umbo hawafuatilii ile sehemu ya roho. Na of course ukipata umbo mara nyingi umepata nafsi pia ya fedha. Kwa haya maeneo mawili ni common kupatikana. Wengi wakipata haya hawafuatilii eneo la tatu, na wanashangaa baada ya muda mfupi fedha yao imewaangamiza, au kama walikuwa matajiri wamefilisika, na basi na kizazi chao hakifaidi wale waliokuwa nayo. Na fedha umbo nilikwambia ni umbo, ni karatasi ambayo unashika inayoitambulisha fedha yao. Sasa angalia wengine wakipata maumbo ya fedha mengi ambayo of course yatakuwa backed up na nafsi, ndio maana yakawa ni fedha halali kwa malipo ya, wanaridhika na ule wingi wa fedha. Mtu anaridhika na milioni 10 benki. Milioni 10 ni nini? Milioni 10 ni umbo na nafsi. Kwa hiyo una noti za 10,000 nyingi ni kweli, lakini umechoshika na umechobeba huo wingi ni umbo na nafsi umebeba kwenye begi lako. Mwingine akiwa na 500,000 tu anafanya fujo mtaani, ameridhika. Nini? Ana pesa nyingi. Nyingi nini? Umbo na nafsi. Ni umbo la 10,000 lina sheria inayomruhusu kutumia 10,000. Kwa hiyo anaishi maisha ambayo ni ya kutapanya mali. Akienda nayo wale ambao ni walevi, anaenda baa na 500,000 asubuhi anatoka amemaliza yote. Na 300,000 asubuhi anatoka amemaliza yote kwa ulevi, kwa uasherati na vitu vingine kama hivyo. Nini ambacho haelewi au kinachomsukuma? Ni kwa sababu kinachosukuma fedha yako ikufanikisha au isikufanikishe ni ile eneo la tatu, roho ya fedha. Huyu amepata 500,000 fedha, umbo na nafsi, roho ya ile fedha hana control nayo. Kwa hiyo akiipata roho ya fedha inamuamrisha kuitumia vile anavyoitaka yenye fedha inavyotaka. Na believe me, tutaendelea kuangalia huko mbele ya kwamba fedha na roho ya fedha ina nguvu kuliko roho yako na kuliko nafsi yako. Actually roho ya fedha ni Mungu. Tutaendelea kuonyesha huko mbele kidogo. Fedha ina roho ambayo hiyo roho ni sawa na Mungu. Ndio maana Biblia inasema hamwezi kutumikia mali na mkamtumikia Mungu. Hamwezi kutumikia mabwana mawili, mtamwacha huyu na kumfuata huyu. Roho ya fedha, the demon that is controls money, mammon inaitwa, ni Mungu ambaye kabisa ana maamuzi sawa na Mungu. Kwa hiyo ikija ile roho ya fedha inakuja na maamuzi yake. Ndio maana utaona wengi wanapata fedha. Kadri fedha inavyoongezeka, maisha yao yanabadilika, aidha yanaharibika au yanakuwa mazuri. Kwa wengi yanakuwa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu fedha inakuja na maamuzi yake. Yeremia sura ya 17 anasemaje? Moyo unakuwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Ndivyo kawaida ilivyo. Moyo ambao ni mdanganyifu kutana na roho ya fedha. Marko sura ya 4 inasema fedha imebeba udanganyifu, na udanganyifu wa mali, shughuli za dunia na udanganyifu za mali. Hiyo ni Marko 4:19. Zikikusonga hauzai. Kwa hiyo mali na roho ya udanganyifu, kama vile moyo ulivyo mdanganyifu, Yeremia sura ya 17. Hivi vikikutana vinakupoteza kama moyo wako haujakaa sawa sawa. Ndio maana tunakwambia lazima roho yako uwe umeikabidhi kwa Bwana, ili mali ikija ikukute roho yako, moyo wako una right positioning, una sehemu sahihi ambayo umesimama, ili mali isikuvuruge. Sasa leo nataka nikuonyeshe hapa pia kwamba roho ya fedha ndio inayoleta mafanikio, na nataka nikuonyeshe Juzi au nafikiri Jumatatu na Jumanne, sina kumbukumbu vizuri, lakini nilikuonyesha kwamba nguvu ya kiroho ambayo inaamua mafanikio ya kiuchumi ni Bwana, ni Mwenyezi. Ayubu 22:25, huyo Mwenyezi atakuwa ndio hazina yako, ndio fedha yako ya thamani. Mithali 10:22, baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo baraka za Bwana ni nguvu ambayo haionekani inayokupa kufanikiwa. Nikakupa mifano ya Yusufu, jinsi alivyofanikiwa kule kwa kuanzia kwa Potifa gerezani na kwenda kwa Farao. Nini kilimfanikisha? Hakuwa na fedha. Nini kilimfanikisha? Hakuwa na mali. Nini kilimfanikisha? Alichokuwa amebeba ndani yake, baraka alizokuwa nazo za mzee Yakobo, hizo zilimfanya afanikiwe, kila alichokigusa kifanikiwe. Hata wale wanyoshaji na waokaji walipomsahau, ile baraka ilimfuata. Nini kilimfanikisha Yakobo kwa Labani? Baraka za Bwana. Mwanzo sura 28 alivyokutana na Mungu, akafanya agano, akamwekea kiapo ya kwamba wewe ukiwa unifanikisha utakuwa Mungu wangu, nami nitakutolea fungu la 10. Ile baraka ikawa activated. Alivyoenda kwa Labani, mifugo yote aliyoigusa, ile sura 29, 30, 31, kila alichogusa cha mifugo ya Labani kilifanikiwa. Baadaye akatoka na mali mengi, akawa ni tajiri. Alipataje utajiri baada ya kudhulumiwa mshahara wake miaka 20 kwa mara 10? Nguvu iliyokuwa ndani yake ilimpa kufanikiwa, kwa sababu unaona hili, baada ya kuwa ameamua mshahara wake, Mungu alimuonyesha katika maono nini afanye ili apate mshahara wake kutoka kwa Labani. Kasome ile sura ya 29, 30, 31, unaweza kuanza 28 ya kitabu cha Mwanzo. Lazima uwe na nguvu ndani yako. Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha kwamba kiroho unaweza kufanikiwa kwa kutegemea rohoni kwanza kabla hujategemea mwilini. Yakobo alikuwa ni maskini. Wanasema umejuaje? Angalia maombi yake, anamuomba Mungu, kama ukinipa chakula nile, mavazi nivae, sehemu ya kulala hakuwa nayo, alilala nje, ameweka kichwa chake kwenye jiwe. Huyu alikuwa ni maskini. Angalia alivyotoka, ana wanawake wawili, ana watoto na mali nyingi, makundi kibao ya ng'ombe, anaweka matuo matatu kumtangulia mbele kwenda kwa kaka yake. Tajiri. Nini kimemfanya awe tajiri? Baraka ya Bwana iliyokuwa ndani yake. Na wewe, hiyo ni kiroho ambacho unatakiwa kiwe nacho ili kukufanyia uwe tajiri na uwe mafanikio ambayo ni endelevu. Wakati huo huo nataka nikuonyeshe pia, kwa sababu tukizungumza ulimwengu wa roho hatuzungumzi upande mmoja, tunazungumza upande wa nuru na upande wa giza. Na mimi nimekuwa nikwambia siku zote kwamba upande wa giza nao una nguvu. Kwa hiyo nao unaweza kukupa mafanikio, lakini mwisho ndio ambao tunatofautiana. Mwisho wa mafanikio ya nguvu za giza ni majuto, na mwisho wa mafanikio ya nguvu za nuru ni uzima wa milele. Sasa Isaya sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 12, nataka nikuonyeshe jambo moja kwa habari ya nguvu za giza. Unaweza kusoma ile mistari yote kwa muda wako. Isaya sura ya 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 12. Nataka nikuonyeshe jambo pale. Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki. Wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapana mikono na wana wageni. Angalia hayo maneno. Tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Na angalia, hawa ni matajiri. Nchi yao imejaa fedha na dhahabu, fedha na dhahabu. Wana kawaida za mashariki, wanapiga ramli kama Wafilisti, wanapeana mikono na wana wageni ambao sio wa agano la Daudi, kama ambao tumesoma kwa ajili ya Isaya 55. Na matokeo yake nchi yao imejaa fedha na dhahabu, wala hapana mwisho wa hazina zao. Tena nchi yao imejaa farasi na wala hapana mwisho wa magari yao. Hawa jamaa wana utajiri mkubwa wa nguvu za kivita. Tena nchi yao imejaa sanamu, huabudu kazi za mikono yao, vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe. Unaweza kuendelea ule mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Soma tena hii mistari vizuri leo, pata muda isome. Kesho nitakusomea hii mistari na nitakuonyesha jambo jingine ambalo nataka uone hapa. Lakini nataka uone ya kwamba mafanikio ya kimwili yanatokea rohoni, na sehemu ya roho ambayo ni fedha ndio imebeba na inaamua mafanikio yako kwenye eneo uliopo kuliko ile sehemu ya nje ya fedha ambayo ni umbo na nafsi. Mungu akubariki sana. Kesho nitakupanulia mistari ya Isaya sura ya 2, nikuonyeshe jambo jingine hapa kabla hatujaendelea mbele kwenye pointi nyingine. Hata tuonane tena kesho asubuhi. Uwe na siku njema na baraka za Bwana ziambatane na wewe. Amen.